Kweli mwanasheria nilimpata na aliniahidi kwamba atamsaidia kaka Maka. Na nilipokuwa natoka pale alinipatia barua. Nimefika nyumbani, nimefungua barua, nimeisoma. Ila cha kushangaza mwanasheria ameniomba mzigo.
Mwanasheria anaomba mzigo. Huyu atakuwa sio mwanasheria huyu. Huyu mwanasheria wa mchongo.
Yaani nimechanganyikiwa, sijui, yani sielewi. Ndio maana nikaona niwaite marafiki zangu tujue tunafanyaje.
Mwanasheria gani kwanza huyo? Yaani anakuomba mzigo wa kutumia barua. Sasa huo sio ushahidi, unaweza ukampeleka popote unapotaka.
Ndio hivyo.
Hata mimi sikushauri shoga yangu. Huyo sio mwanasheria Rose. Mwanasheria anataka mzigo. Nahisi huyo hata ukimkubalia sidhani kama atakusaidia. Wewe fanya tu mpango umtafute mwanasheria mwingine.
Lakini ameniahidi atamsaidia ndugu yangu.
Kama umeridhia mpe.
Hapana. Yaani mimi hilo nalikataa kabisa, yaani nakataa kabisa. Hapana. Kama vipi tafuta mwanasheria mwingine. Huyo yaani achana naye kabisa.
Unajua, nimegundua hapa kama nikisema kwamba niwasaidie wavutaji sigara kuacha hapa mtaani, tutawapata, lakini wanaweza wakawa wachache sana. Ila kupitia mtandao naona tutawapata wengi sana.
Naona kama hapo ungetoa ile neno kwamba unatoa mafunzo, ungeandika nawasaidia watu kuacha kuvuta sigara. Nahisi hapo ungepata wateja wengi zaidi.
Ndio mzee.
Ah, karibu.
Asante bwana.
Waenda nyumbani bwana.
Safi bwana, habari ya kwako?
Sawa, vipi shughuli?
Bwana, naona una rekebisha rekebisha.
Waza. Unajua mvua ni nzuri lakini sasa hapo ameshakubomolewa kwa banda.
Hata huko nilikopita huko nimekuta paa chini kwenye lami mle maji.
Ndio. Ndio.
Ah, hatari.
Basi mvua tunazipenda lakini ndio hivyo zinatuharibia majumba.
Na sisi pia binadamu tunamkosea Mungu sana.
Ndio. Sana tu.
Ndio maana mvua zikija kidogo linakuwa na mabalaa mengi.
Ndio. Sawa kabisa.
Bwana, yani Huyu nani huyu vijana wa sasa hivi huyu bwana Ngoma huyu fundi wa viatu yule, unamfahamu?
Ngoma. Kafanyaje sijui?
Yule kijana sasa hivi ni hatari.
Kwa nini bwana?
Ameacha kijiwe chake cha kushonea viatu, sasa hivi anawatembelea watu majumbani.
Ndio.
Sasa akija nyumbani kwako kuja kukushonea, yani ukisubutu tu kumpa hela,
Ndio. Mwata mimi jana alinitembelea hapa nikampa vitu vangu nshoni nikampa na shilingi 1000.
aya,
Saidia.
Watu kuacha kuvuta sigara.
Nikisema kwamba natoa mafunzo nataka hela.
Alafu unajua siku hizi watu mtandaoni kwamba tunapita kule tunaenda kuenjoy nini, lakini hivyo kujifunza.
Sasa narekebisha hapa.
Mr. Ngoma. Mr. Ngoma.
Karibu. Karibu.
Ah, shimo wake mwenyewe. Mambo vipi?
Inakweje?
Safi.
Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Karibu.
Ah, asante.
Shahaba.
Mahaba mahaba tia.
Ewo, huyu ni mdogo wangu. Naitwa Tomato.
Okay. Nimefurahi kufahamu pia.
Haya shemeji, usijali. Ila samanini kwa kukatisha. Naomba kidogo niko na mazungumzo naye kidogo. Jamaa kidogo. Yeah.
Hakuna shida.
Bwana njoo mara moja.
Arudi huyu.
Anarudi. Ah, twende. Ah. Shemeji.
hapo sasa ndio umeumia, kwa sababu yule bwana akija kwako akakushonea kiatu, unaona, ukampa hela yoyote ile, ameibukula tayari.
Ndio. Anaibukula. La, nilikuwa sijui bwana.
Kweli yani yule jamaa sasa hivi ni hatari, yani tunamkosea Mungu, kijana mdogo lakini anashindwa kufanya kazi kwa ufasaha wake, lakini anajipitisha pitisha kwenye mambo ya ajabu.
Ndio.
Yani yule ni hatari, ni mbaya, mchawi.
Anabukula kabisa.
Ala. Unaona bwana?
Na mimi nilikuwa sijui.
Mimi nimeshakwambia na nilikuwa nakuja tu ili nikupe taarifa hiyo.
Ndio.
Yule jamaa anapokuja kuwa naye mbali.
Sawa basi karibu. Ah, karibu sana ndugu.
Haya bwana, mimi naenda bwana.
Ah.
Haya.
Acha. Sema nini? Jana tulikwenda nyumbani kwa Mpemba. Ndugu zake wamemtafuta kwa hali na mali, hawajui mpaka sasa hivi alipokuwepo. Yaani hawajampata kabisa. Na unajua mwenyewe kuhusu yale mambo yetu, hatuwezi kufanikiwa bila Mpemba. Na sio hilo tu, inasemekana Mpemba kuna pesa alikopa. Sasa huyo mtu aliyomkopa hizo pesa na ndio ameamua kulipiza kwa staili hiyo.
Sasa tunafanyaje?
Yaani ni maji sasa yapo hapa.
Tufanye hivi. Mimi nahisi ni vizuri endapo akitafutwa huyo jamaa amesema sijui anamdai Mpemba.
Ya.
Sasa atafutwe huyo jamaa. Yeye akitafutwa anaweza kusaidia tukampata Mpemba kirahisi sana. Sasa
Hilo ni wazo zuri.
kwa hiyo sasa nyie nendeni mkamtafute.
Sio sisi twende. Kwanza tulikwenda peke yetu. Tipwi wewe na sisi twende.
Mimi natamani kwenda basi, lakini sasa shemeji yangu. Yaani hataki hata nitoke so. Lakini hata hiyo mmefanya kazi nzuri nyie, wewe nenda alafu mtanipigia simu.
Basi sawa. Wacha nikuache bwana.
Basi.
Utaniagia shemeji huko.
Poa bwana, kazi nzuri sana.
Haina shida. Poa poa.
Kabla sikia kuna tambo nauza.
Niko. Umeipata wapi?
Hiyo tambo kaniletea.
Risiti unayo?
Isita nini babu, isita kaiacha huko.
Kwanza unauza shilingi ngapi?
Wewe ni guest in tu bei ya mwisho ipunga wala iongezeke.
Sawa, bei nzuri na simu nzuri, lakini simu hii ndugu yangu siwezi kununua bila risiti. Kwa sababu kuna jamaa wangu mmoja tu hapa ameokota laini hajasema anateseka jela.
Sio nzuri watu naye.
Kwa hapo umenikosa ndugu. Tafuta risiti uje niletee simu.
Au si? Kwa basi, wewe unaonekana una nia tambo. Mimi da basi mimi nasema.
Poa, lakini kwa hilo umenikosa ndugu.
Hodi.
Bwana vipi?
Safi, niambie.
Fresh, mambo vipi?
Ah, shwari. Mambo mengine.
Asipo.
Karibu.
Aya. Nitaka kuuliza jambo moja.
Ya, niambie.
Huyu Ngoma. Ngoma ni ndugu yako?
Dada mama vipi?
Poa, vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Bwana safari.
Asante.
Dada kuna tambo nauza.
Sawa.
Ile hapa liona. Bado kabisa.
Tuone.
Na bado.
Shingapi kwani?
Nige 80.
80 mimi sina.
Sasa wewe fanya nige 60.
60 ndo nini?
60,000 maana inamaanisha 60,000.
Ah, sawa, lakini kwa sasa hivi sina.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sijajua, labda nikuachie namba au unipe namba zako.
Haya, andika namba zangu. 07 82 62 14 85.
Hapana, sio ndugu yangu.
Kweli? Kwa sababu naona mara nyingi mko naye karibu nini?
Hapana, sina ndugu naye, ila sema kuna mishi nilikuwa nafanya naye.
Aha.
Na ndio maana muda wote tunakuwa.
Sasa bwana, mimi nataka nikwambie.
Ya, niambie.
Nataka nikuweke wazi. Ndio maana nimekuuliza ni ndugu yako. Ngoma sio kijana mzuri. Nadhani unafahamu alikuwa na ofisi ya kushona viatu.
Ya, nafahamu.
Ile ofisi sasa hivi haifanyii kazi. Umeshanielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Madai yake anatembea nyumba hadi nyumba. Sio kama unanielewa eh?
Nakuelewa.
Ehe, sasa Ngoma akija kwako
Kaka, samani.
Bila samani.
Kaka, ndugu yako mbona anazungumziwa maneno sio mazuri hapa mtaani?
Maneno gani hayo?
Kwamba ebukula anashona viatu vya watu, anapita kila nyumba, kumbe anabukula hela za watu.
akakushonea viatu, ukampa hela 500, 200, 1000, amekupiga.
Sasa mbona katoka kwangu sasa hivi na kiatu nimempa kanishonea?
Leo.
Yaani hivi ninavyoongea ni sasa hivi, hajapita hata dakika kaondoka ndani ya nyumba hii.
Ai.
Sawa.
Mwambie hiyo tabia sio nzuri. Ni mvulana mzuri anazungumziwa maneno mabaya, haipendezi, na ukizingatia bado mdogo na umri wake, mambo anayofanya hayapendezi, ila sio vizuri, mkanye ndugu yako.
Nimekuelewa.
Asante kwa kunisikiliza, mimi naenda.
Haya, asante sana.
Huyu jamaa. Yaani huyo jamaa huyo, unasikia ndugu yangu? Kuweni makini. Kama amekuja na amefanya kazi, umempa hela, kashakupiga.
Ai.
Yule ni chuma ulete. Yaani anapokuja kushonea kiatu anatumia akili. Sijui kama unielewa eh?
Nakuelewa.
Anatumia akili. Ukitaka kujua kama umempa hela leo, kaangalie hela yako uliyoiacha. Kama hautaelewa vizuri, basi ile hela yako ifuatilie kwenye matumizi, utaniambia. Ile namba sio. Hiyo ndio taarifa mimi nakupa sasa. Ngoma huyu unaomjua,
Bwana, mimi nashukuru kwa kunipa taarifa.
kuwa makini.
Ngoja nifuatilie hiyo.
Nishakupa taarifa hiyo.
Haina shida.
Haya.
Tulia basi.
Oya, oya, Mpemba. Mpemba. Oya, tulia basi.
Mwachie kwa
Nyie mbona mshikeni vizuri mfunge jamani.
Mpemba. Mpemba, tulia basi.
Mshikeni vizuri mfunge.
Mpemba. Mpemba.
Mbona anakuelewa huyo unamuita?